Hivi nikiacha kumtumikia Yesu nitamtumikia nani? Devil. Unasikia shetani, shetani. Utamtumikia shetani tu. Mimi nirudie matapishi, nirudie uovu. Ah, siawezi hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndio maana Biblia imesema waliokuwa wa kwanza watakuwa wa mwisho na wa mwisho watakuwa wa kwanza. Yaani wale ambao walikuwa wanasema wamemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi katika maisha yao, wamepumbazika, wamekuwa kiburi cha uzima, wanaenenda katika mwili kuliko kawaida, wanaenenda katika yaliyo kuliko kawaida. Ndio maana nasema napata shida kuona nani ameokoka. Ndio maana Yesu akasema, anamwambia Petro, shetani amepanga kuwapepeta kama ngano. Hivi ngoja niulize swali. Hivi sisi tunaweza kumfikia kundi la Yesu? Si unaelewa? Yaani Yesu alikuwa na wanafunzi wake 12, alafu anawaambia katika nini? Shetani amepanga kuwapepeta kama ngano. Ngoja niulize, kundi ambalo limekuwa training na Yesu miaka 3.5. Bwana Yesu asifiwe. Training miaka 3.5. Limefundishwa na Yesu Kristo, amejitoa akaacha kazi yake ya babake ya useremala kule, akaweza kuwafundisha neno la Mungu Petro, Yakobo, Yohana na wengine akina Zebedayo kina nani, miaka 3, alafu anawaambia shetani amepanga kuwapepeta kama ngano nikiondoka. Yesu akitoka pale, yani amepanga. Yani kile chote ambacho Yesu amekiwekeza kwa Petro na Yohana, shetani amepanga kukiondoa. Sasa Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi Alisa nikitoka hapa Dalini sija siku mbili tatu, unategemea linakuwa nini kanisa? Umenielewa? Lakini nikitoka nisipokuja huku wiki moja au mwezi mmoja, unafikiri hiyo kanisa litakuwaje? Ngoja. Si mnafahamu Biblia jamani? Unaweza kuchukua kubeba kuvaa viatu vya Musa? Nani anaweza? Mimi sisubutu. Kiatu cha Musa mpaka kidogo akose mbingu. Nani anaweza kuvaa kiatu cha Musa? Watu walikuwa wanateseka huko kwa muda mrefu. Yeye anatoka kuwatoa waokoe, wanamsema wewe nani amekuweka kuwa hakimu wetu, nani amekuweka kupigania? Alafu bado wanambishia wewe unamwona Mungu, sisi tunafahamu Mungu huyu tunamfahamu, na Kore kazaliwa. Prosper, umeoa hivi karibuni, umeoa binti nani? Sijui yuko wapi mke wako yule mkeo. Alafu sitaki tokee, lakini naomba isitokee. Mmegombana, mkeo akakwambia wewe fala tu ondoka, mimi naenda kwa mwanaume mwingine, akaenda. Sawa? Alafu baadaye ukachukua mke mwingine. Kule mwanamume mwingine akampiga teke. Alafu huku yule mke wako ambaye umeoa mpya unamkuta amekaa na yule mke wako yule mfukuza, wanapiga story. Yaani unajua Prosper wewe mjui, mimi ndio nimekaa naye miaka hii iko hivi na hivi na hivi. Alafu hivi ukimkuta hivyo yule mke wako mpya utamwangalia tu katika hali ya kawaida. Kwa sababu yeye alishatoka. Hivyo unadhani atakuwa anamwambia yule mke wako mpya kwamba aendelee kukaa humo? Anatafuta naye kumtoa mle ndani ili wote wawe barabarani. Na ndivyo ilivyo. Kama mtu ameasi GOMBO Maranatha, Biblia imeniambia hata salamu simpe. Sio mimi, maandiko. Au iko mama tena kwenye Biblia? Mtu ambaye ameasi hata salamu yako isipokee, unashiriki dhambi zake na uovu. Yesu ameniambia waambie wanaomba kwa ajili ya nani? Kwa madhabahu ipi? Sana sana watakutia umbea, fitna, majungu. Wao walishapoteza ile nafasi, wanataka na wewe upoteze. Sio mimi, Biblia inasema. Kuna maandiko, ngoja kama nitakumbuka hapa, Roho Mtakatifu anisaidie. Well and good. Kuna mahali anasema na kufundisha maneno ya Mungu, alafu baadaye tutakuwa mtumishi, mbona umeanza huko? Kwa sababu tuna nafasi. Leo si Jumapili jamani. Tule neno la Mungu. Mimi siongeage nje ya neno la Mungu, napenda naongee neno lake ili tusaidie. Tuangalie kitabu cha Waraka wa tatu sura ya ni sura moja inayo Waraka wa tatu wa Yohana, anzia mstari wa 9 na mpaka mstari angalau wa 11. Sawa? Natakuwa maandiko. Naliliandikia kanisa neno, lakini Diotrefe apendaye kuwa wa kwanza kati yao hatukubali. Sasa huyu Diotrefe ni mlokole. Ndio hao wanasema mlokole. Ni mtu aliyeokoka, yuko ndani ya kanisa. Ndani ya Gombo hii yupo, ndani ya Gombo Kidimu yupo, ndani ya kila mtu anapokwenda wapo. Yaani huyu Diotrefe yupo, ni mtu tu, binadamu kama sisi. Yupo. Na wakati mwingine anaweza akawa asijue, wakati mwingine anaweza akawa anajijua.
Apendaye kuwa wa kwanza katikati yao hatukubali. Kwa hiyo nikija nitayakumbuka maneno yake, matendo yake atendayo, atoavyo upuuzi juu yetu kwa maneno maovu. Wala hatoshi na hayo, ila yeye mwenyewe hawakaribishi hao ndugu, na wale watakao kuwakaribisha wazuia na kuwatoa kanisani. Hey, toka. Anawatoa kwa lipi? Maneno yake, matendo yake, muonekano wake, anawatoa wengine wasikae ndani ya hiyo kanisa. Yeye hataki kuingia. Ni kama Mfarisayo na Masadukayo kwamba wamekaa kwenye malango hawaingii, na anataka kuingia na mzuio wasiingie. Sio mimi, ni Biblia inasema. Yaani wanaoingia pia anawatoa. Toka huko, usimsikilize. Amjaona hata kwenye ile sinema ya Yesu anasema, mzee akamwambia usimsikilize, akamwambia kipofu atamuongozaje kipofu? Kipofu akimuongoza mwenzie watu watadumbukia shimoni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aseme nasi leo. Mimi ningekuwa mwanasiasa ningezungumza siasa, lakini mimi sio mwanasiasa. Mimi nazungumza neno la Mungu. Kitabu cha Efeso sura ya 5. Ukipata nafasi yako soma yote, sawa? Sura ya 5, mimi nasoma chache. Kuanzia wa kwanza mpaka angalau nitapoishia labda wa 15 hivi. Nitaendelea. Sikiliza. Hivyo mfuatane Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi. Tena akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu kwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitaje kwenu kamwe, wala uchafu wote, wala kutamani, kama wastahilivyo watakatifu. Kuna watu wanashindwa kwa adultery. Biblia inavyosema adultery Kiingereza, uasherati uko mara hizi zaidi ya mara mbili. Moja ni uzinifu wa kufanya mtu anatembea nje ya ndoa yake, mambo kama hayo. Na aliyeoa ama hajaoa, aliyeolewa ama asiolewa, wakizini wanaitwa uasherati. Sawa? Lakini kuna uasherati namba 2, kwamba wewe unashiriki ibada nyingine tofauti na ya Yesu Kristo. Nje, makaburini, kwa waganga, kwa wachawi, unashiriki ibada nyingine. Wewe ni shabiki wa Simba na Yanga, unashiriki hiyo ibada, ni muasherati tu, kwa sababu ile ni ibada. Unashiriki movie, bongo, sio kuna bongo movie, sio kuna nini, Hollywood movie, sio kuna nini, zile ni ibada. Tayari unashiriki na Mungu mwingine ambaye ni tamthilia. Kuna watu wanasema mimi bwana lazima niweke bando niangalie, ama mimi niweke nilipie kingamuzi ili niangalie tamthilia ya Waturuki inavyosema hivi. Shetani ameweka matakataka yake huko kuliko mimi. Nilikuwa producer, natengeneza filamu, naandaa filamu, naongoza filamu, naigiza. Yesu akanitoa kama nilikupitisha kuone kilichokumu ni uozo, ni ushetani mtupu. Mpira wa miguu nimeacha nikiwa miaka 8. Nikaambiwa usicheze mpira kwa sababu ni kinyago cha shetani, ni ibada ya sanamu, wanaabudu Mungu jua, wanaabudu kitu kingine tofauti. Leo unakuja kanisani unasali, unataka Yesu, na huku bado una Yesu, una miungu mingine. Hii ndio inaitwa hapa uasherati. Kwa hiyo uasherati uko kwa upana zaidi katika ukisoma mambo ya kiroho utakuja kunielewa huko mbele. Unaenda kwa waganga wa kienyeji, unafanya matambiko, unafanya mambo, unashiriki vitu vingine tofauti. Haya, wala uchafu wote wa kutamani kama wastahili watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo yapendezi bali afai kushukuru. Maana hili mnajua hakika kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Ndiye mwabudu sanamu. Ziko sanamu ambazo unakesha usiku kucha kuziangalia. Unakesha usiku kuziangalia. Maadamu tu una bando, maadamu tu umelipia kingamuzi. Na shetani ameweka sana kwenye hiyo hizi media kukamata watu wakose kazi. Nazungumza hivi, wako maarchbishop, wako maaskofu, wako mitume, wako manabii, wako makuhani, wako wachungaji, wako makundi yote unayojua. Abanduke kwenye hivyo vitu. Sio kwamba nazungumza mimi sijawahi kupita huko, nimepita. Nikakutana nacho nikaonywa. Pale nyumbani kuna TV, wakati mwingine siku nawashaga saa ngapi? Na nyingine iko kule kwa fundi imeenda kurekebisha. Mtumishi Frank anambia bwana chukua tulete kanisani kae. Maana kule nyumbani hata haina kazi. Ni kule haina kazi. Nyingine tutaweka labda ofisini kule A1 ikae pale. Haina kazi. Sina muda wa kuangalia. Kwa nini? Kuna uchafu mwingi, kuna vitu vibaya vingi, ukiviona kama ni vizuri lakini vya ushetani. Na nisikize vizuri, hivyo ndio vinaua kiroho chako kile cha kweli ndani. Slowly, taratibu, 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 mwisho unajikuta uko nje. Kwa nini uko nje? Utasoma kwa wakati wako Mathayo, Yohana sura 15 yote. Utaona pale. Yaani Yesu ni mzabibu, sisi ni matawi. Baba yake ndio mkulima. Usipokaa ndani ya Kristo unatupwa nje. Unachoma moto na ukanyagwa, ndio inavyokuwa. Lazima ukae ndani yake kwa kutii amri zake, sheria zake na hukumu kila itwapo leo.
And this season which hii nyakati tunazoishi is very danger. Mimi kuna wakati nilikuwa nasita hata kuoa. Nilikuwa naogopa kuoa, nikasema watoto utakaozaa naona hicho kizazi kinachokuja sijui kama tutaweza kuwahandle. Kwa sababu ya nini? Tehama, utandawazi, maendeleo, uhuru. Kuna kitu kinaitwa haki za binadamu. Jirani yangu alimchapa mtoto wake akaenda jela miaka 4. Tanzania hii. Mke akamwambia baba, kamchukua mtoto kamchoma na pasi, kumbe mwanamke alichukua pasi akamuunguza mtoto kwenye makalio ili aonekane ndio baba alifanya. Miaka 4 jela, na alikuwa baba alikuwa ametoka kupata ajali hivi karibu miaka ya karibuni, alikuwa hawezi hata kutembea. Katupwa ndani jela miaka 4. Nilikuwa naishi naye Kurasini. Miaka 4. Na vipi baba? Mama amenishtaki na mtoto, nimeenda jela miaka 4. Hivi yule baba akitoka jela alikuja kwa yule mtoto wake. Na alitoka, alipotoka nilikutana naye, vipi? Anasema, mtoto wako bado unampenda. Sasa ni mtoto wangu unafanyaje? Lakini aliniweka jela na mama yake. Kwa uongo. Haki za binadamu hizo. Kuna haki za binadamu, haki za Yesu zimetupwa pembeni, haki za Mungu zimetupwa pembeni. Haki za binadamu zimechukua nafasi. Naongea na wewe, nimefanya kazi na taasisi za kimataifa na kitaifa za haki za binadamu. Kumbe Mungu alikuwa ananipeleka darasa, amesoma uyaone huku. Nafahamu kuna ushetani kuliko maelezo. Tusikae hapo sana. Haya, anasemaje hapa? Tuko mstari wa 6. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Wale wanaomwasi Mungu wanapata hasira ya Mungu. Namba 7 imesemaje? Basi msishirikiane nao. Basi msishirikiane nao. Unashirikiana naye kwa ajili ya nini? Hapo unaposali haji. Hapo unapoabudu haabudu. Mimi ningesema wakati mwingine futa hata namba yake kwenye simu. Alafu akikupigia unauliza wewe nani? Ah, mimi ni fulani, tulikuwa tunasali wote Gombo. Ah, huko hapa vipi, mnaendeleaje? Safi, inatosha. Vipi bado kuna mtu anapiga, nataka niwaambie kama mjanisikia, nataka nirudie tena. Hivi unajua kuna watu wanauliza hiyo Gombo Dar es Salaam bado haijafa mpaka leo. Haya makashikashi mnaona yanayopita hapa ni wanataka ife. Kama ilianzishwa na Alisa itakufa. Lakini Yesu Kristo ikiwa ndio aliweka misingi ya mahali hapa, haitakufa. Mimi naweza nikafa nikazikwa, lakini Gombo ikaendelea. Hivi bado mnaendelea nayo jamaa, matempa, maasira, magadhabu. Mzee wa kukurupuka. Lakini mtoto wako anasema hivyo, unamsikiliza anasema amesema hivyo eh. Sasa jana kuna mtu kaleta nani kule. Ilikuwa alete sijui mama ameenda kupeleka kule Dar es Salaam, kaleta huku kule Kidimu. Nazungumza asione shida. Mungu ampe utukufu, ape utukufu wake. Katengeneza kidude kitu cha gharama gani cha kuweka sijui maua, sijui na nini. Nimekikuta pale kanisani jana narudi. Hivi nini? Akasema kaleta fulani, alikuwa anasali Gombo Dar es Salaam. Anasema Mungu kamwambia sioni cha kufanya, kila nijaribu kutafuta kile ninachokifanya, nipeleke hiyo sadaka yangu huko. Kiko kule. Cha kupelekea maua kizuri tu kakitengeneza. Nipake shule nyingine nilimuuliza mama, ndo alisema maana mimi wasenda mimi napita kwa mama. Naona kwa baba kule, kwa tupite kwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumekipokea na tumemwombea, tumekiombea, Mungu ambariki. Katoa sadaka yake. Na huyo ni kila mwaka upite utasikia napata mtumishi nimetoa hiki, naleta hiki, naomba naweza kuleta hiki. Naweza kuleta, akinikosa fuata mama. Tulikuwa tunasali nao hapa. Anasema siwezi kulipa gharama ambayo Yesu alimfanyia yeye na mwenza wake katika ndoa na watoto wao. Yesu aliwafanyia. Anakumbuka hicho. Sio Alisa alifanya, sio Ana alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anasemaje? Basi msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Sasa ninyi mmeshafanyika kuwa nuru. Wale wenzenu wameshatoka. Hawataki kuwa na ushirika. Wewe umechoka, umeshatoka chama fulani, alafu umeingia chama huko. Hivi wewe siku moja sijui Gideon ni Simba, sijui ni Yanga, mimi sijui. Umekaa kwenye jukwaa la Simba, alafu wewe ni Yanga. Alafu goli limefungwa la Yanga limeshangilia, alafu kashangilia. Nakwambia utajikuta kwenye goli. Ulivyofika mimi sijui. Tena hapo uko hoi. Yaani umeshangilia chama ambao umekaa kwenye jukwaa sio la wao. Siku moja mtu alikuwa ingawa anacheza kama katuni, si mlishai kuiona kwenye mtandao. Jamaa akashangilia kichwa chake kaa pasi yule. Bwana Yesu asifiwe, kaa gari ya mkate sijui. Bwana Yesu asifiwe, kashangilia bwana simu si ya kwake. Kakuta hana nguo mwilini. Watu wameshavua. Anashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe ile chama ulishaotoka. Unaishabikia nini? Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia. Hii Biblia inayosoma mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kama mimi Biblia yaani humu ndio kichwani kwangu nimevurugwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi nendeni kama watoto wa nuru, kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Mkihakiki nini impendezayo Bwana. Hakiki, unajua editing. Unafanya uhakiki nini kinachompendeza Bwana. Chukua hicho. Wala msishirikiane matendo yasiyozaa ya giza, bali myafanyaje? Myakemee. Yake kaiacha nyumbani, iko ofisini kule. Okay. Sawa. Sasa imeandikwa bali nini? Mstari wa 11, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Hawa ambao walishaasi, unaposhirikiana nao kuna mambo wanayofanya kwa siri, Biblia inaniambia ni aibu hata kuyanena. Niwaambie wapendwa, mimi nilikuwa mtu fulani katika dunia hii. Sawa. Siku Yesu aliponiambia nimtumikie, wale marafiki zangu wote ambao tulikuwa kwenye maisha hayo ambayo sio, sijawahi kuambia ondokeni. Sijawahi kuambia ondokeni. Msinifuate, msinifuate. Ondokeni. Sijawahi kuambia. Sijawahi kuambia ondokeni. Lakini wameondoka. Na tukikutana kwa bahati mbaya kwenye majukumu ya labda misiba na harusi hivi, utakuta mtumishi huyo, mpaka mafuta wa Bwana, mtakatifu wa Mungu, Bwana Allister, habari za siku. Yaani wanatafuta maneno ya kuongea na mimi. Sasa mimi wakati mwingine labda ucheshi fulani naongea hivyo, nasema, mchungaji wewe sio wa kuongea hivyo tena siku hizi. Kwa hiyo unakuta wana hofu tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo. Yaani wamejidiliti wenyewe. Waliobaki ni wale wanajitutumua tutumua tu kwamba hatuwezi kumkwepa mtumishi huyu, bado tunajua kuna kitu tunaweza kupata kutoka kwake, lakini wengi waliondoka wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Walijiondoa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia hapa anasemaje? Tuendelee. Mstari wa 11, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Basi angalieni jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati. Time will never come back. Ikishapoteza imeisha hiyo, sawa? Ndio wakati, kwa maana zama hizi ni zama za nini? Zama za nini jamani? Za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamuni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjaze Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu, na kumshukuru Baba siku zote kwa mambo yote katika jina lake Bwana Yesu Kristo, bali hali mnanyenyekeana katika kicho cha Kristo. Huko sitaki kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maandiko haya yanatukumbusha kila leo. Kila leo the Bible haijawahi kubadilika. Kila leo.